Hapa ambao ni wa mkoani hapa Tanga, wao wapo nje ya uwanja wa Mkwakwani wakiendelea na shughuli zao za kutafuta riziki, lakini mbali na kutafuta riziki, wao wakaona isiwe tabu, leo chama letu linacheza, chama lao kwa maana hiyo watinge jezi zao za Simba kama ambavyo unaona wamependeza. Hawana baya, ukitafuta riziki piga uzi wa timu yako. Tuwasikie wao wanalipi la kutuambia siku ya leo dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Wanatueleza nini, na baadaye pilika pilika tutawashuhudia uwanjani kwenda kuishabikia timu yao. Vipi, kwema?
Kwema kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Simba. Kwa kupenda si timu yangu ndio maana nikapewa jina la Mwalimu Simba. Maana mimi ni mkali, ni mnyama, unyama mwingi sana.
Nani alikupa hilo jina la Mwalimu Simba?
Watu wenyewe mtaani kwa kuniona mimi mwenyewe shabiki wa Simba kindakindaki, mnyama sana. Ndio maana nikapewa Mwalimu Simba. Hata pikipiki nahisi unaiona imeandikwa Mwalimu Simba.
Iko wapi Mwalimu Simba hapa? Huyu hana baya, pikipiki yake imeandikwa Mwalimu Simba. Kipindi unapewa jina la Mwalimu Simba, mchezaji gani alikuwa anatamba sana kwenye kikosi cha Simba?
Wachezaji kwa kusema kipindi napewa jina la Mwalimu Simba, wachezaji walikuwa wanatamba ni wengi sana. Yupo Clatous Chota Chama, yupo Luizi Jose, Saido Bazon Kiza, karibia wengi wanatamba Msimbazi.
Ukapewa jina la Mwalimu Simba.
Simba.
Sawa, tutarudi kwa Mwalimu Simba. Sasa hivi tuzungumze na huyu wa upande wa kushoto. Vipi ndugu yangu?
Safi kwema.
Kwa mambo yanaenda?
Fresh.
Vipi ukicheck watu hapa, nipeleke Mkwakwani, nipeleke wapi? Wapo?
Watu wapo, riziki inapatikana kama kawaida, anayekuja ndo kama hivyo, tuko wengi hapa, lazima mjichangamshe ili kupata abiria.
Ongezeko la watu wadau wa soka, mashabiki kwa ajili ya ngao ya jamii kuanzia nusu fainali mpaka fainali limeongeza kipato kwenu nyie wadau wa soka na nyie wafanyabiashara au watafuta riziki.
Kwa kweli alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, riziki inapatikana kutokana na mashabiki walikuwa wengi, watu ni wengi sana, kwa hiyo baadhi ya watu pia madukani huko wanapata riziki. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa watu ambao wako hapa karibu na uwanja kushuhudia mechi ya Simba. Kwa hiyo sisi tunachoshukuru Mungu pia na sisi bodaboda tunapata riziki na watu wengine wafanyabiashara.
Sawa, leo upo zako kwenye harakati pilika pilika, lakini upo ndani ya uzi wa mnyama. Baadaye tutakuona uwanjani ndugu yangu.
Uwanjani lazima niwepo. Kwa hiyo hapa tunamaliza shughuli zetu jioni saa 1 lazima tuingie uwanjani kwa ajili ya kushuhudia chama letu. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba tutajitahidi kujitokeza kwa wengi kwa ajili ya kuishabikia timu yetu ili tupate matokeo mazuri. Sababu bila sisi Simba haiwezi kufanya vizuri, sababu mashabiki ndio tunawapa hamasa wachezaji. Kwa hiyo inabidi tujitokeze kwa wengi kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa leo.
Uhakika mnamfuata mtani fainali?
Mtani tunamfuata. Kwa hiyo sisi tunachoshukuru Mungu, Yang nani Azam katuachia mai wetu. Kwa hiyo tunachoshukuru Mungu sisi kesho lazima finali tucheze Jumapili na Yanga. Singida atoboi leo.
Azam kawachia mai wenu.
Katuachia mai wetu Azam.
Ngoja turudi kwa Mwalimu Simba. Mwalimu, leo vipi?
Naam.
Mnatoboa? Mnamfuata mnyama?
Ushanigusa yani, ushanigusa. Maana utopolo anisubiri, utopolo anisubiri. Ushanigusa yani. Ukiongea tu hapo ushani.
Umeguswa, tulia tulia.
Kwanza nahisi unaona kulivyopendeza, unahisi umeona rangi, yani uzi umedesigniwa fresh kabisa. Jana unajua jana alishinda ubavu mmoja, yani upo nyumbani kabisa, upo uwanjani hapa. Yani jana unajua nimeshinda vibaya sana. Ila leo namshukuru Mungu leo alhamdulillah, yani moyo uko mweupe bwana, utopolo na ufuata. Jumapili nakutana na utopolo na uhakika huo.
Kwa moyo wako umesawajika baada ya
Kwani wewe unioni mwenyewe? Unioni mwenyewe?
Moyo uko wapi? Si uoni jamani.
Uoni?
Uko wapi?
Ingekuwa na uwezo ningekuonyesha.
Unione ulivyokuwa mweupe.
Nakwambiaje? Nakwambiaje? Itafahamika. Unajua nini? Leo nampiga huyu mtoto, nampiga goli mbili. Nampiga goli, ni mtoto sana. Yaani mtoto umemzaa mwenyewe, umemzolea mavi kila kitu aje akufunge leo hapa. Hapana, leo nampiga, alafu Jumapili inshallah nakutana na bwana Utopolo. Utopolo, hali ya kuwa Utopolo si unaujua mwenyewe Utopolo na utopoa siku zote. Ina maana leo hali ya kuwa leo na utopoa.
Sawa. Ndugu yangu, hamna leo wewe ngapi? Na nani unaamini kwamba ataenda kufungua kitabu cha magoli Simba?
Kwa mimi kwa leo kwa wachezaji na wajua uwezo wao ulivyo. Kwa hiyo mimi nategemea matokeo kutoka kwa Onana. Kuna Kibu Denis kwa jina maarufu kwa sasa hivi tumempa jina kwa kumuita Kibu Mkandaji. Kwa hiyo lazima wakande Singida. Kwa leo, kwa matokeo ya leo, kwa jinsi ninavyofikiria, lazima kwa timu yangu jinsi ilivyo na ubora wake ulivyouona kwa wachezaji. Leo lazima tupate goli 3-4, hazipungui chini hapo.
Mwalimu, tumalize, tunamalizaje hapa?
No. Tunamalizaje? Si kwa kumaliza hapa mechi.
Mechi ngumu rais.
Mechi hali ya mchezo, unaweza kuna kule kuongea kiushabiki na kuongea hali ya mchezo. Hali ya mchezo, mchezo kiufupi utakuwa ni mchezo mzuri. Mchezo kuna kupata, kushinda na kukosa. Ina maana sisi tumuombe Mungu, tuangalie mchezo hali ya kwa hiyo saa 1 tukienda kuangalia game, tumuombe Mungu mpira dakika 90.
Dakika 90.
Dakika 90.
Vibe litakuwepo ndani hapa.
Vibe. Hilo usiongee, hilo usiongee, hilo usiongee. Na hisi umeona sana hizo hapo. Zana hizo hapo. Wala usio, kwa hilo usihofu. Vibe kama kawaida. Na hii hapa, hii jezi hapa mmevaa kwa asubuhi. Upo uzi mpya umelala, yani huo wa jioni wa vibe.
Umeutuliza.
Huo umetuliza.
Hivi hapa akija shabiki kavaa jezi ya kijani au ya njano, mnaongea lugha gani?
Na hisi uone ya kijani hapa.
Abiria akija, abiria.
Abiria. Akisema boda.
Abiria akija kwambia sasa boda nataka niende Mianjani, nataka niende barabara 16. Bei gani? Kati ya uzi wake wa njano au wa kijani? Na umetia uzi wako mwekundu.
Nitamfanyia hivi. Kama sehemu ya 2000 nitamwambia kwa wewe hapo kwa jezi umevaa jezi ya kijani kaa utoe jelo. Namwambia kaa utoe jelo.
Kwa nini atoe jero?
Hana alipo. Yanga siku zote ni utopolo, hana alipo. Kwa hiyo akikaa kwa jelo hapa nitamsaidia kidogo ajiongeze. Atajiuliza mwenyewe kwa nini mbebe kwa 500. Mimi akiniuliza njiani namwambia wewe kwa sababu ni utopolo nimekusaidia. Wewe kama mtoto yatima.
Shukrani sana.
Aisha.
Nilikuwa nikizungumza na wadau wa soka hapa mkoani Tanga nje ya uwanja wa Mkwakwani wakizungumza kuelekea mchezo wao dhidi ya Singida Fountain Gate hapo baadaye majira saa 1 kamili usiku. Kila mtu anatamba kwa upande wake, wao wanakuambia wanamfuata Young Africans huko finali. Hii ni Ayoma Media, naitwa Zaina Mohamed, Jackie Voice nyuma ya kamera.